Hali ya mgonjwa alivyofika hapa alikuwa na hali mbaya sana kiasi kwamba alikuwa hawezi hata kuongea. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu sana kuweza kupata taarifa zaidi na kuweza kujua kwa undani kwamba alikuwa anavua sehemu gani, kazi zake alikuwa anazifanyaje.
Bwana Sollo amesema marehemu baada ya kuugua alifikishwa hospitalini hapo na Wasamaria Disemba mosi ya mwaka huu akitokea katika nyumba ya kulala wageni ya Iditima iliyopo mjini Njombe, eneo alilofikia akielekea Mtera mkoani Iringa kwenye shughuli za uvuvi.
Napenda kutoa taarifa kwa umma na kuomba umma kuweza kutusaidia kuweza kuwapata ndugu na jamaa wa ndugu yetu marehemu George Lutuhi ambaye ni mkazi wa Songea na alikuwa ni mvuvi. Ndugu yetu George Lutuhi alikuwa akisafiri kutoka Songea kwenda Mtera huko Iringa, lakini siku ya tarehe 1 mnamo saa 1:30 hivi asubuhi tuliweza kumpokea ndugu yetu hapo hospitalini kutokea gesti aliyokuwa amepumzika, na tuliweza kumhudumia, lakini kwa bahati mbaya ndugu yetu aliweza kupoteza maisha, na hivyo basi tulifanya juhudi mbalimbali za kuweza kutafuta taarifa zake ili kuweza kuwafikishia ndugu zake taarifa bila mafanikio hadi sasa. Kwa taarifa hii basi, nauomba umma, kwa yeyote ambaye ni ndugu na jamaa au kwa yeyote anayemfahamu Bwana George Lutuhi anaweza kuwasiliana nasi kwa namba 0764 42 43 58 au kwa namba 0746 77 59 74.
Aidha, afisa ustawi huyo amesema taarifa za awali walizipata katika nyumba hiyo ya wageni alikofikia kabla ya umauti kumkuta, lakini kwa bahati mbaya hakukutwa na simu, taarifa zozote wala nyaraka muhimu za utambulisho, jambo ambalo limewalazimu kutumia vyombo vya habari kutoa taarifa hiyo. Alfred Melele ni daktari katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Njombe ya Kibena, ambaye anasema marehemu anakadiriwa kuwa na umri wa miaka 29 hadi 30 na alifariki majira ya mchana siku hiyo ya Disemba mosi.
Tulipima vipimo vyote, sukari kwenye damu ilikuwa kawaida, kipimo cha malaria, kipimo cha maambukizi ya virusi. Kingine marehemu alikuwa anatoa, kuna harufu ilikuwa inatokea mdomoni kama alikuwa amekunywa pombe sana, pamoja alikutwa na vidonge vya Cotrimoxazole na paracetamol. Kwa hiyo inawezekana alikuwa anaumwa muda mrefu, kwa hiyo alikuwa anatumia ile dawa pamoja na kuna kutumia kinywaji, inawezekana marehemu ikampelekea hali ya kutokujitambua na kukimbiza hapa hospitalini kwetu. Ilipofika kama saa 5 hivi hadi saa 6, daktari aliyenipokea zamu alipigia simu kwa marehemu alikuwa ameshaaga dunia.
Dr. Melele anasema kwa mujibu wa taratibu, ndugu wasipopatikana katika kipindi cha siku 14 kuchukua mwili huo, basi serikali italazimika kuuzika. Kutoka katika hospitali ya Kibena mkoani Njombe, mimi ni Amiri Kilagalila.